Katika ujasiriamali, msikilizaji, sio lazima uwe na pesa nyingi za kuweza kununua mashine ambayo inauzwa bei kubwa. Unaweza kuona kwamba hii mashine ambayo naitumia hapa kwa ajili ya kukata sabuni zangu za miche za rangi ya pinki ni mashine ambayo nimeibuni na nikaitengeneza, na unaweza ukaona namna ambavyo inaweza ikarahisisha kazi ya ujasiriamali. Badala ya kuanza kukata sabuni moja dakika moja, hii ina uwezo wa kukata ndani ya dakika moja ukakata zaidi ya miche 25 mpaka 50. Inategemea na wepesi wako wa mkono au spidi yako nzuri ya ukataji. Karibu sana kwenye Ujasiriamali msikilizaji, naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Vile vile nimeweza kukuandalia madarasa online au WhatsApp kwa wale ambao wanapenda kujifunza kiundani zaidi kuhusiana na ujasiriamali. Lakini pia nikakuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia utengenezaji wa sabuni kama hizi za miche. Kuna miche ya kawaida pia ile ya rangi kama vile ya kaki, lakini pia kuna sabuni za vipande, kuna sabuni za kuogea, ndani yake pia kuna sabuni za magadi. Kwa hiyo karibu sana, kama unapenda kujifunza zaidi au unahitaji nakala ya kitabu, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Katika video ya siku ya leo msikilizaji, nazungumzia hii mashine ya kukatia sabuni, namna ambavyo inaweza ikarahisisha kazi na ukapata matokeo mazuri na ukaokoa muda pia. Katika ujasiriamali, sifa mojawapo ya mtu kuwa mjasiriamali ni ubunifu. Ubunifu una nafasi kubwa zaidi kwa mjasiriamali kwa sababu unaweza ukatengeneza sabuni yako lakini ukakosa soko. Lakini kitendo cha wewe kuwa mbunifu tu, unaweza ukabuni aina ya soko lako ikawa tofauti na watu wengine ambao wanazalisha bidhaa ambayo inafanana na ya kwako. Sasa na mimi katika video ya siku ya leo nimekuandalia hii mashine na nikakuandalia ikiwa inafanya kazi kama hivi inavyoonekana kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye unapenda kuwa mjasiriamali, namna ambavyo unaweza ukafanya kwa kutumia gharama ndogo kabisa bila kupoteza pesa mingi. Kwa mfano, mjasiriamali anapoanza mashine ya kutoa miche kama hii ya kawaida tu haiwezi kupungua chini ya milioni 4, na hiyo inaweza ikawa ni single phase. So single phase milioni 4, mota yake inaweza ikawa na horsepower labda 7, 5, 5.5 au 7.5 hapo makadirio hayo. Sasa hii sio rasmi sana kwa mjasiriamali kuweza kuafford hizo gharama za milioni 4. Mjasiriamali anaweza kawa na mtaji wa 200,000, lakini mashine inaweza kumsaidia akatengeneza sabuni zake za miche au za vipande kama hivi zinavyoonekana na akapeleka sokoni, akaendelea kupambana na kupata nguvu zaidi kwa ajili ya kuja kutengeneza sabuni nyingine ambayo itamboost zaidi kupata pesa kwa ajili ya kununua hiyo mashine kubwa kwa ajili ya kufanya huo uzalishaji kwa kutumia hiyo mashine ambayo inaitwa Ploda. Kwa hiyo ubunifu ni kitu kizuri sana msikilizaji. Usikubali kama unafanya ujasiriamali, usikubali ufahamu wako ukae mahali sehemu moja. Yaani usikubali kabisa ufahamu wako ukae sehemu moja. Jitahidi sana ufahamu wako kushughulisha na kujaribu kila kitu. Na usikubali kukata tamaa hata kama mazingira unaona kwamba mbele yako kuna giza, wewe endelea kufanya, focus. Ukidondoka leo, kesho asubuhi pakikucha, simama tena. Ukifeli tena, simama tena. Mfano mzuri tunaweza tukaona hapa. Huu muhuri tulikuwa tunapiga sabuni muhuri hapa. Lakini pia katika harakati za kuweka chapa katika sabuni zetu, huu muhuri wetu ukapasuka, ukagawanyika. Kwa kuna maandishi mengine yakawa kwenye kipande kingine na maandishi mengine yakawa huku kama inavyoonekana katika video hii ambayo naionyesha. Kwa hiyo tukaona kuliko tukwame kazi, kwa hiyo tukawa tunaupanga. Tukiweka huu hapa, tunaangalia ile space iliyobakia, tunaujazia ule mwingine, tunaweka pale, alafu kazi inakuwa inaendelea. Kwa hiyo simple namna hiyo. Kwa hiyo ubunifu ni swala la msingi sana msikilizaji kwenye ujasiriamali. Lakini jambo lingine, unapokuwa unazalisha bidhaa, zingatia jambo moja muhimu sana. Jitahidi kukagua sana gharama zako za uzalishaji ambazo unazitumia. Ukigawanya kwenye sabuni unapata sabuni moja ni sawa na shilingi ngapi. Itakusaidia kuweza kupanga bei zako katika soko lako husika, lakini pia itaweza kukutofautisha wewe na washindani wako. Sio lazima watu ambao wanatengeneza nao bidhaa moja basi mfanane kwenye bei zenu sokoni. Unaweza ukajitofautisha na unaweza ukaangalia total cost ambazo unatumia katika production, afu then unaangalia na kwa watu ambao una compete nao wanauza bei gani, Afu pia ukapanga bei yako ambayo haitakuathiri wewe pamoja na mzunguko wako wa uzalishaji. Asante sana kwa kunifuatilia. Unaweza ukasubscribe kwa ajili ya video zingine, kwa ajili ya mafunzo na maarifa zaidi.